Ya mtu na kwa sababu mi Simba kitambo, nachofikiria Simba ya sasa ilivyo na inapopambana na ukiitazama inapopambana kwenye klabu bingwa, navuka stage. Mimi sifikirii wala siogopi Simba, sijui hapa kwenye makundi kupita, sijawahi kuogopa, ila Simba tuna malengo mama. Mara nyingi tunakuwa tunataka tufike semi final either final kabisa, na ikiwezekana tuchukue. Nataka tufanye usajili kwa ajili ya vitu hivi, lakini hapa mwanzoni mimi siogopi.
Kwa hiyo hii makundi hata bila usajili kwa timu hiyo unatoboa.
Nyeupe tu.
Kwa nini? Imani hiyo inatoka wapi?
Eh? Nabebwa na vitu vingi, nishakuwa na makundi katili, sio mara moja mara chache.
Lakini timu tofauti, ubora wa timu unatofautiana.
Hata kwani timu ile ambayo ilomaliza msimu uliopita na timu hii ambayo niko nayo sasa hivi, ipi mliibeza sana?
Ile ilikuwa oya oya, lakini ilikuwa inatembea.
Ilikuwa oya oya vipi? Yani oya oya sijaelewa. Nimeuliza ipi ilibezwa sana,
Ilibezwa sana ile.
na pia takwimu.
Aha.
Timu ile ile mimi sikuwahi kukaa kileleni, si unakumbuka? Hata kuongoza ligi sijawahi. Lakini nilienda kwenye klabu bingwa nikatolewa, nikaenda shirikisho nikapambana, nikafika robo, na hiyo robo yenyewe haikuwa kinyonge, si ndio hivyo?
Ulikula KO. Ukafika robo.
Leo timu yangu hii hapa mpaka sasa hivi niko different ya pointi 4 na kinara, sawa, lakini inasemwa sana, si ndio?
Na kinara eh. Eh.
Na kuna changamoto hizi mimi naziona, nazibeba kwangu, mimi nazichukulia kama tunaelekea kwenye uchaguzi. Kwa haya maneno mengi, sijui kupokonywa gari, tutaambiwa tumepokonywa kiwanja, sijui tutaambiwa tumepokonywa jezi, Chama anaenda huku. Mi binafsi ambaye mshabiki nimekomaa, sibabaiki nayo wala siadaiki nayo. Nayachukulia tu kama upepo mchafu unapitishwa kwa sababu fulani, unapita, tunarudi kwenye ngoma zetu, tukija kwenye reality yetu. Simba mimi nataka ifanye usajili, iongeze nguvu, tufikie malengo yetu mama. Mi sidhani kama kwenye